Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Taarifa kwa vyombo vya habari mkoa wa Lindi. Kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii juu ya taarifa ya kutekwa kwa katibu wa CHADEMA wilaya ya Ruangwa ndugu Claudio Chilemba, ambaye pia taarifa hizo zinadai kuwa ni mgombea wa CHADEMA. Jeshi la Polisi mkoa wa Lindi linapenda kuhabarisha umma kwamba hakuna taarifa zozote za utekaji nyara kwa mtu huyo, ingawa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020 kulikuwa na taarifa za kutoweka na kwenda kusikojulikana kwa katibu huyo, ingawa hapo awali alimwaga mwenyekiti wake kuwa anaenda nyumbani kwake, lakini hakufanya hivyo. Ndipo jeshi la polisi likaanza kufanya uchunguzi kuhusu kutoonekana kwa katibu huyo. Hivyo jeshi la polisi kupitia kwa wasiri wake ikagundulika kwamba mtu huyo yuko wilaya Masasi mkoa wa Mtwara. Ndipo katika uchunguzi wake lilipowasiliana na msimamizi wa chama hicho wa kanda ya kusini ndugu Steward Ernest Kakingi, ambaye alithibitisha kuwepo kwa katibu huyo wilayani Masasi na aliahidi kumleta kituo cha polisi kwa mahojiano akiwa na mwanasheria wa chama cha CHADEMA, ingawa hadi sasa hajatokea. Aidha, kupitia kwa wasiri wetu tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020 tulipata taarifa kwamba ndugu Claudio Chilemba ameshachukua fomu ya kuwania kuteuliwa na tume ya uchaguzi kugombea udiwani kata ya Chienjele kwa tiketi ya CHADEMA. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi wa kata hiyo. Pia mnamo tarehe 14 mwezi wa 8 2020 aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha CHADEMA wilaya ya Ruangwa ndugu Erasmus Garusi Libaba alikanusha vikali tukio la kutekwa kwa katibu, bali alidai tukio hilo liliratibiwa na katibu mwenyewe kwa lengo ovu. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira ya saa 7 kasorobo, vijana watatu wamekamatwa eneo la ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya ya Ruangwa wakiwa na mabomba mawili ya chuma yaliyoviringishwa bendera mbili za chama cha ACT Wazalendo pamoja na kisu kimoja. Majina hayo yamehifadhiwa. Kati ya vijana hao wawili wametoka manispaa ya Lindi na mmoja ametoka kata ya Mbekenyera, ambapo kwa sasa wote watatu wako chini ya ulinzi kwa mahojiano zaidi. Wito wangu kwa wananchi wote na viongozi wa vyama vya siasa, sehemu sahihi ya kupeleka malalamiko ni katika vituo vya polisi. Endapo kama kuna taarifa zozote za uhalifu iweze kupokelewa na kufanyiwa uchunguzi wa kina ili jeshi hilo ambalo ni jeshi lenu liweze kuchukua hatua zinazostahili. Wito wangu tena ni kwamba viongozi wa siasa waache kupotosha umma kwa taarifa za kuambiwa ambazo hawajazithibitisha.